Haya ndiyo mambo 7 yaliyojificha ndani ya video ya Humphrey Polepole ambayo siku ya jana ilitrend sana. Siku trend kidogo, ilitrend mpaka mitandao yake ya Facebook na YouTube kufungiwa. Tuliona hilo tatizo, lakini tunatamani kuichambua hiyo video yenye dakika kama vile lisaa hivi na hivyo, lakini sisi tutasummarize baadhi ya vitu ambavyo hata Mange Kimambi naye pia aliviandika hivi vitu ambavyo Humphrey Polepole alizungumza kwa upana zaidi. Ni kipi ambacho Humphrey Polepole alikuwa amebase nacho? Sasa hapa ni vitu 7 ambavyo Humphrey Polepole alionekana kuvigusia sana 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 sana, na hivi vitu 7 ndivyo ambavyo vimefanya yeye kwenda viral. Jambo la kwanza ambalo Humphrey Polepole alilizungumzia ni kwamba Polepole amemkataa mgombea wa CCM, ataja Kikwete kuvuruga mchakato, asema utaratibu ulivunjwa, ataka wagombea wawe wengi sio mmoja. Hili tuliliona ni kweli, Humphrey Polepole alilizungumzia kwa kina zaidi, na huku akimtaja Kikwete kwamba yeye ndo aliyevuruga huo mkutano. Jambo la pili amesema kwamba CCM haitambui makamu wa rais, waziri mkuu ama spika wa bunge kugombea urais kwa sababu wote walikuwa kwenye serikali iliyopita au inayoisha muda wake. Sasa kama walishindwa kubadilisha maisha ya wananchi wakigombea urais ndo wataweza? Hivyo katiba ya CCM hairuhusu kugombea urais. Yani ni hivi, ngoja nikuelekeze kidogo. Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kipindi cha Magufuli kama makamu wa rais, hivyo hakuruhusiwa kugombea tena urais. Yani huu ambao tunaenda kupiga mwezi wa 10, yeye hakuruhusiwa kwa sababu yeye alikuwepo kule. Kwa hiyo hakuna kipya. Sasa hii ndio maana ya Humphrey Polepole, na anasema kwamba katiba ya CCM imevunjwa. Kwa hiyo okay. Twende kwenye jambo la tatu. Amesema kwamba serikali ya Samia ni kama nyumba ambayo haina mwenyewe, hakuna mwenye kauli ya kimamlaka. Ndo maana tunarudi pale juu, Kikwete akaamua kuvuruga mchakato, akasema kwamba utaratibu ulivunjwa. Yaani Kikwete yeye ndo aliyevunja huo utaratibu. Sasa ni nani mwenye mamlaka? Okay. Yote kwa yote, twende namba 4. Amesema kwamba Ndugai alimuonya kuhusu shule ya uongozi na kusema asipoacha atauawa. Mambo haya. La tano amesema kwamba Magufuli alitoka nje kupigiwa kula upya. Yani mnakumbuka kwamba alizungumza kwamba kwenye ule mchakato Magufuli na yeye ilibidi agombee tena na alitolewa nje. Yani haikujalisha kwamba yeye alikuwa rais, lakini alitolewa ili agombee awamu ya pili. Yani aliambiwa kwamba toka nje, watu wajaribu kuangalia, je, kweli anafaa kuendelea ama aendelee. Lakini kwa nini kwa Rais Samia haijafanyika? Yote kwa yote ndio ile tunarudi kwamba Kikwete alivuruga mchakato. Namba 6, serikali ya Samia kumejaa wahuni wanaozunguka, ndio sababu ya kwanza kujiuzulu ili awe huru kusema. Mambo hayo. Ndio maana akazungumza, na sasa hivi mitandao huko imewaka kwa ajili yake. Anasema wazee wa korido wanamkataa Samia ila kwenye vikao wanakaa kimya. Hiyo ni siri ya kambi ambayo Polepole alizungumza. Ndio maana mpaka watu wanataka wamteke. Wamemfuata kwa ajili ya kumchukua, lakini bahati nzuri hakuwepo, na yeye mwenyewe kathibitisha kwamba yeye haishi kwa dada. Kwa hiyo kazi ipo. Sasa mimi nimenukuu tu, haya ndo mambo ambayo yanapatikana, ama ni mambo 7 ambayo nimekupa hapo yanayopatikana kwenye hiyo press ya Humphrey Polepole. Na ukipita hata kwenye peji za Mange Kimambi utakuta kaandika, ila mimi nimekupa tu mambo 7 ya siri zaidi ambayo yanapatikana kwenye hiyo press ya Humphrey Polepole. Utakuwa umeyasikiliza, kama umeelewa basi drop comment hapo niambie wewe, je, hiki alicho kizungumza Polepole juu ya hivi vitu 7, je, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Je, kazungumza kwenye wakati ambao unahitajika ama kazungumza kwenye wakati ambao huhitajiki? Drop comment hapo, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.